Kwingineko ni kwamba mahakama ya Milimani jijini Nairobi imemzuia mshukiwa mmoja wa ulaghai wa mbolea ya bei nafuu. Benjamin Mosbei Kuto alikanusha shtaka la kulaghai Wizara ya Kilimo ili kupata mbolea ya bei nafuu na kisha kuiuza kwa nia ya kupata faida, huku wakulima waliofaa kuipata wakiikosa. Kuto anadaiwa kujisajili kama mkulima aliyemiliki shamba la ekari 1,000. Alipowasilisha ombi la mbolea ya bei nafuu kidijitali, wapelelezi wanaafiki kuwa alizuru vituo 16 kote nchini vya Bodi ya Mazao na Nafaka na kukabidhiwa magunia 4304 ya mbolea yenye thamani ya shilingi milioni 10.7. Kuto ambaye sasa imebainika kuwa hana shamba la ekari 1,000 kama alivyodai, badala yake aliuza mbolea hiyo na kujizolea kima cha shilingi milioni 32. Mshukiwa huyo aliyetiwa nguvuni katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, ataendelea kuzuiliwa hadi kesho ambapo kesi hiyo itatajwa tena.